Global Exclusive.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda Mtema. Leo nimekutana, anajiita Mwamposa sasa hivi, inabidi tuje tumhoji vizuri imekuwaje bwana akajipa jina la yule nabii ambaye anaponyesha watu mafuta na nini. Niko na Hemed Suleiman, jina lingine PhD. Mambo Hemed?
Bwana poa sana sister, long time.
Miaka mingi jamani.
Nashukuru Mungu, maisha yanaendelea, tunakuwa, tunapambana bado tupo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sasa hili jina la Mwamposa vipi? Maana nao limenichanganya.
Kwanza ile jina mimi sijajipa mimi. Watu tu walianza kuniita. Na walianza kuniita nadhani kwa sababu mimi sio Mkristo, ila nadhani huyu jamaa huko kwa dini ya Wakristo nadhani ni mtu ambaye anaaminika sana. Ana wafuasi wengi nahisi, sina hakika. Kwa hiyo wao kunifananisha mimi na huyo mtu nikasema kwa nini? Akasema bwana wewe bwana unapendwa sana na wamama wengi na wadada na wanawake una mashabiki wengi huko. Ni sawa sawa na huyu jamaa kwa sababu ana wafuasi wengi wa mama. Yaani ukikutana na mama ambaye anasali kwa Mwamposa anakuwa na imani na
Yaani umuelezi kitu.
mashiko yale yale. So nikasema oh, kumbe ndo hivyo. Kwa hiyo ndo alilinganisha hivyo. Kwa hiyo ni kama A.k.a nimepewa tu. Kwa mwanzo sikuwa naelewa huyo mtu ni nani, nikaja kufuatilia nikasema oh, kumbe ndo iko hivi. Lakini sio kwa maana kwamba labda naingilia mipaka au najiita nabii, kwa sababu haya ni masuala ya kiimani. Huwezi kuchukulia poa, huwezi kudharau. Naheshimu kile ambacho kipo na naheshimu dini ya Kikristo. Kwa hiyo ni Mwamposa kwa engo tofauti. Yeah.
Wewe umesema kwamba watu wanakufananisha Mwamposa kwa sababu unapenda wafuasi, yani unapendwa sana na wamama, unapendwa na wadada.
Nadhani wafuasi.
Ili wewe kwako unalifahamu pia.
Yeah, nalifahamu, nao ndo mashabiki wangu wakubwa wa kazi, kwa sababu bila mwanamke amini sanaa yangu ni ngumu sana. Najizungumzia mimi sasa. Sanaa yangu ni ngumu kwa sababu mwanamke ndiye ambaye anakaa nyumbani na kuangalia tamthilia nafanya, mziki nafanya. Mwanamke ndo ambaye atakwambia bwana baba nini leo rudi na movie ya Hemed. Yeye ndo atakayekaa na watoto atatizama movie zangu, mziki wangu. Yeye ndo atakwambia bwana leo twende kwenye show ya Hemed, umenielewa? Kwa hiyo support yao ni kubwa na mpaka kufika hapa ni kwa sababu yao, na nawapenda sana.
Lakini unajua inawezekana Hemed unafuatwa sana na wadada na wamama kwa sababu kwenye mitandao yake ya kijamii hujawahi kumweka wazi mtu ambaye uko naye au mwanamke ambaye una kwa Kiswahili watu kwa Kiswahili cha mjini mjini una date naye. Labda ni kwa nini? Maanake mara nyingi hujawahi kuweka wazi mahusiano yako.
Mi mahusiano yangu yapo. Kuna wakati niliweka wazi
Ndio nakumbuka.
nikayaondoa. Kwa hiyo mi nadhani maamuzi tu ya kimaisha, kwa sababu nimeshakuwa mkubwa kuona control maisha yangu vile ninavyotaka mimi. Lakini sidhani kama hii ni ndio sababu kubwa. Mi nadhani ni kismart tu, unajua. Alafu mbaya zaidi kama ulikuwa hujui, yani hata ukiweka mahusiano wazi au ukioa ndio kwanza wanakuja wengi kuliko hata ukiwa umesema uko mwenyewe. So kwangu mimi nadhani tu ilishatengenezwa hivyo, iko hivyo, na ndo wananipenda yani. Kwa hiyo na mimi nawapenda fresh.
Kwa hiyo unaposema kismati inaonekana una kismati. Wewe kwanza ni mtu wapi? Sio Tanga line kweli?
Mimi ni mtu wa Tanga. Mimi ni mtu wa Tanga. Mamangu ni Mbondei, bibi yangu Mbondei pale. Na nimechanganya kidogo na babu zangu huko Wareno huko. Ndio maana mimi nikatokea hivyo, lakini mimi sio Mwarabu, mimi sio Mpemba. Kwa hiyo kweli mimi home ni Tanga. Lakini utanga wangu haumaanishi kwamba ndio sababu ya mimi kupendwa. Ila ninachojua mimi napenda mapenzi. Napenda mapenzi na napenda kumtreat mtu vizuri nikiwa naye. Kwa hiyo kama hicho ndo kinachofanya wananipenda, I don't know. Lakini mimi naamini nina bahati ya kupendwa na wakina mama ambao nao sio kwamba wananipenda mimi kimapenzi, wapo wanaonipenda kimapenzi, lakini wengi wanaosupport kazi zangu. Hapa nazungumzia kwenye kupenda ninachokifanya. Yeah.
Lakini kwenye hili Hemed, kama unavyosema, watu wengi wanakuchukulia ni mtu ambaye unaweza mapenzi au yani ni mtu ambaye unaonyesha kabisa ukiwa na mtu unampenda kweli. Nataka nijue kwenye mtandao wako wa kijamii Instagram, Kuna DM ile, kunakuta mtu anaona hawezi kukupata kwenye namba yake ya simu kwa sababu haifahamu. Unapokea message ngapi kwa siku?
Ni nyingi, alafu mimi sio mwingiaji wa kila siku DM. Naweza pita mwezi nikachungulia mara moja au nisichungulie kwa muda wa miezi mitatu, afu na siku tu nikajikuta siku nzima na natembelea, umenielewa? Lakini sio mpenzi kwamba kila siku lazima niingie. Ni nyingi, wapo wanaosifia kazi, wapo wanaoponda, wapo wanaotaka mapenzi, wapo wanaotaka kukuona, wapo wanaokuappreciate, wapo wanaotaka uwasaidie. Lakini wewe juzi juzi sijui kama umesikia hapa, kuna binti mmoja bikra alikuwa ananitafuta, anasema ametunza bikra yake kwa ajili yangu kwa muda mrefu. Amenitafuta zaidi ya miaka 10 na mpaka leo ameitunza na yuko tayari kumpa mtu milioni 2 atakayemtoa huko kumleta kwangu. So unaweza ukaona ni kiasi gani mapenzi. Mimi sijaidharau wala kuichukulia poa ile, kwa sababu kila binadamu ana haki ya kupenda na ana haki ya kupenda yule anayemtaka yeye. Kwa mimi nime appreciate ile love, na nilisema endapo nikiwa free baada ya kumaliza kushoot tamtafuta yule dada, tuongee, tuelewane.
Kwa hiyo mzee unaenda taratibu.
Taratibu, lakini sijachukulia poa, nime appreciate mapenzi yake kwangu, ni kitu kikubwa sana.
Sasa Hemed bwana, unajua kwa ulivo na mimi toka nimeanza na kufahamu muda mrefu, sijawahi kusikia kwamba Hemed ana date na msanii fulani. Hemed ana date na msanii mmoja wa Bongo Movie. Ukiangalia Bongo Movie kuna wasichana wengi warembo. Na we kama unavyojua mtu wa Tanga kule wanasema kule mapenzi ndo alizaliwa na nini na nini. Lakini sijawahi kuona, na kama una ni hivyo basi chini kwa chini. Hii ni kwa nini?
Basi tu ni maamuzi. Unajua unapokuwa unaishi lazima utengeneze misingi ya maisha yako na una formula yako ya kuishi. So mimi binafsi nilishasema mahusiano yangu serious hayawezi kuhusisha mwanamke yoyote maarufu, sio tu mwigizaji yoyote maarufu, na ndio maana hujawahi kusikia. Napenda wanawake wa kawaida ambao wapo hawajulikani, lakini wanafanya vitu vizuri, kwa maana wanahangaika na maisha yao kwenye kujitengenezea, sio malele mama wamekaa, unaelewa, na wao wanajishughulisha, wanafanya kazi, lakini ni wanawake wa kawaida tu. Hawa mimi ndo nawapenda kwa sababu kunakuwa hakuna drama sana, hakuna kutafutana tafutana sana maneno na nini, kunakuwa kuna amani, na mimi namshukuru hilo. Namshukuru hilo Mungu kwa sababu hata mama za watoto wangu ni wanawake wa kawaida tu ambao huwezi kuwasikia hata siku moja mitandaoni wanaongea chochote au kuonekana sehemu wakiwa wanaropoka chochote.
Na kwenye hilo unaweza sasa hujai kupata usumbufu kwa sababu unafanya kazi na ukiangalia filamu zako kiukweli Hemed unapenda sana kwa kwenye ile kwenye upande wa mapenzi, unaigiza sana mapenzi, na ukiangalia mtu unapoigiza mtu anaweza akajua ni kweli. Sasa kwenye hilo unajua kuna mtu mwingine anaanza kuweza kukufili au kupata hisia na wewe. Kwa upande wa wasichana ambao unasema wa maarufu, hujawahi kupata usumbufu wote?
Siwezi kusema usumbufu. I don't know, lakini hayo maisha huko mimi nimetoka sana. Zamani nilikuwa nafanya sana hizo mambo. Lakini siku hizi wote tunaona, yani wote naona wana tu. Yani mimi hao mademu wa Bongo Movie mimi naona kama mabro zangu, yani kama mabraza tu. Ila wanangu na wakubali. Wema, Uwoya, Wolper wanangu sana. Yeah.
Na mfano katika wote umetaja hapo Wema, Uwoya, Wolper, labda ndio ungekuwa unasema upende ya mambo ya Ubongo Movie, labda upende kuwa mwanamke maarufu, ungekuwa hizo wewe umezichanganya zote, labda ungependa kuwa na nani?
Kwa maana kati ya hao watatu, yani yupi ambaye
Kama ungekuwa una hizo za kusema sitaki kutoka na mwanamke maarufu.
ningeweka wote tu.
Wema wote ungetembea na
Wote ningeweka.
Aha.
Fresh tu, si mimi Muislamu bana, naweka zaidi ya watatu. Kwa hiyo fresh wote tu, kila mmoja apate baraka. Yeah, baraka kutoka kwangu.
Na hapo umeongea kwamba mama zangu, mama watoto zangu wote hawana hizo. Kwa hiyo ina maana wewe una mama watoto wangapi ambao umezaa nao?
Wako 6. Iko wazi, huwa naongeaga mara nyingi sana. Wako 6, kila mmoja na mtoto wangu. Tunaheshimiana sana, heshima ni kubwa.
Na umewezaje sita? Kwa sababu unajua ukianza mmoja muda mmoja amekuzingua ukaenda wa pili, wa pili amekuzingua mpaka ukaweza kufikia sita.
Imetokea tu, unajua katika maisha sometimes kuna vitu vinakuja kama mafunzo. Kwa kwangu naamini ilikuwa kama sehemu ya funzo, kwa sababu nilitoka kwenye mahusiano imara ya kafa, afu then nikabaki mwenyewe. Kwa hiyo nikawa na mambo mengi. Nilipokuwa na mambo mengi, watoto wao, lakini sasa katika hao wote mmoja wao tulikuwa na mahusiano ya serious ambaye nimedumu naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika watano mmoja nilikuwa na mahusiano naye serious.
Sasa hivi yameisha. Yameisha au ndo yapo?
Yapo. Yaani namaanisha katika hao sita mmoja ndo nilikuwa na mahusiano naye, wengine ilikuwa dana dana, si unajua ding, yeah, ding hizo, ding ikawa.
Ila sasa Hemed wewe bwana ni fundi bwana wa kuwakomesha watu kwenye mitandao ya kijamii. Yaani una matusi fulani hivi siyaelewagi, sijui unayatoa wapi. Lakini pia najiuliza hivi Hemed haogopi
Kuogopa nini sasa?
kuyamwaga yale yakiwa wazi wazi?
Unajua watu wanacheza sana na hisia za watu, alafu kuchukulia poa mtu kwa sababu ya kujua kwamba bwana huyu ni msanii, kwa hiyo kwa kuwa yeye ni kioo cha jamii hawezi kufanya chochote, tunakosea sana. Mimi ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa hiyo hasira au kureact na react kama binadamu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo ukija kwangu kichwa kichwa mimi nakupa. Kwa hiyo unajibiwa kutokana na uzito wa nyundo ulioleta. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama umekuja pale na nyundo ya 150 kilo na kupiga 200 unatulia. Alafu sijawahi kupataga mtu ambaye alafu nikasema huyu kanikalisha. Alafu asifikiri inatoka pale pale. Lakini tu niseme wazi kwa yote ambaye nimemkwaza kwa hii tabia anisamee, kwa sababu si kitu ambacho niko proud nacho kwamba napenda nitukane ovyo. Hapana, inakuja kama hasira. Mimi ni binadamu, mtu ameniongelea vibaya na mimi nampa kubwa, lakini sio kwamba eti nakusubiria nani atatukana leo nimjibu. No, mimi na ustaarabu wangu na nimefunzwa vile vile.
Lakini pia nani Hemed, kuna watu ambao wana labda waigizaji wako wanalalamika sasa, haya ni Hemed mpaka umpate kwenye nani yako, yani ni anaringa. Yaani ukimfanyia hivi yeye analinga, inabidi uende naye. Kama ukimpata siku moja lazima upigane mpaka umalize ndani ya siku moja. Hii ikoje?
Sio kweli. Nitakuhakikishia hakuna msanii Bongo ana movie nyingi kama mimi. Hilo najua unaweza ukakubali. Hakuna msanii amefanya kazi na wasanii wengi tofauti kama mimi. Yaani mimi malejendari wote unaojua wewe wa industry ya movie, mimi nimefanya nao kazi. Wengine pengine waliwakosa, wengine waliwasikia tu, wengine mpaka wameondoka walishindwa kufanya nao kazi, wengine bado wapo lakini wameshindwa kufanya nao kazi, lakini mimi nimefanya kazi na wote. Yaani wote unaojua wewe ni mihimili ile ya Bongo Movie, mimi nimesimama nayo. Na hata series ambazo zinaruka sasa hivi, series nyingi mimi ndo naongoza kufanya. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba mimi ndiye ambaye nafanya kazi na watu wengi. Sasa ukiwa mkorofi unafanyaje kazi na watu wengi? Nachokijua ukiwa mkorofi watu wengi wanakukimbia. So matatizo yapo, hatukatai. Na mara nyingi matatizo ambayo mimi nakuwa naonekana mbaya ni yale yamesababishwa na either producer au mtu ambaye muhusika wa hiyo project. Kwa hiyo vitu kama haviendi sawa, mimi nika complain kutokana na makubaliano hayakuwa vile, and then wewe ukiniona mkorofi, mimi I don't care. Mimi nasimama kwenye misingi yangu ya kazi. Tulikubaliana kula ni saa 7, sili ugali wala mboga za majani, umeniwekea vitunguu sili, nitakuzingua. Umeletea msosi mbaya, sishuti. Nakausha. Yaani ni makubaliano cause nataka tuende na kazi the way tumekubaliana. Umenilaza hoteli sijaielewa, nazingua. Umenielewa? So ni swala tu la je, makubaliano yalienda sawa?
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China.
kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.